Wakichangia mjadala mzito kuhusu uhamasishaji wa wanawake katika masuala ya uongozi katika kongamano la maadhimisho ya miaka 30 ya uhuru wa vyombo vya habari duniani unaoendelea mjini Unguja, wadau hawa wa habari wamesema ili kubadilisha mitazamo hiyo ni muhimu waandishi wa habari wafahamu matumizi sahihi ya TEHAMA ambayo kwa sasa ni kipaumbele katika maendeleo.
Anza kudesign miradi ambayo itawajengea uwezo wanawake waweze kutumia digitali salama ili waweze kufanya uongozi wao. Kwa uongozi sisi hatutofautiani na wadau wengine. Tunawachochea wanawake wawe na ujasiri katika kuongoza, wawe na fikra ambazo ni fikra chanya katika kutatua changamoto kwenye jamii, lakini hivyo vyote wavifanye kwa kuzingatia ya kwamba kuna internet.
Nje kidogo nazungumza na katibu tawala wilaya ya Korogwe Rahel Mhando, ambaye anasema suala la uongozi linahitaji uwe na taarifa sahihi na maarifa ambayo yatakuvusha kutoka sehemu moja kwenda nyingine katika shughuli za uongozi.
Kwanza uwe na taarifa sahihi. Jambo unaloliendea una taarifa nalo sahihi, unalifahamu vizuri. La pili, maarifa, kujifunza siku hadi siku. Kuna mabadiliko mengi ya teknolojia, kuna mabadiliko ya sheria, kuna mabadiliko ya sera, kuna miongozo, taratibu kadha wa kadha kulingana na teknolojia zinavyoenda na maisha yanavyoenda duniani. Tuna adapt vitu vingine. Kwa hiyo ni lazima uwe na maarifa.
Kausar Isaac ni miongoni mwa waandishi wa habari wabobezi ambaye amekiri mila na desturi bado zinawabana wanawake wengi kuwa viongozi.
Pengine sawa akakuzwa na hizo mila na desturi ambazo zimemfanya kwamba aweze kuona kwamba yeye anaweza, anakosa ule uthubutu, kujiamini. Lakini kuna wanawake ambao wao wenyewe hawajioni mpaka uonekane na mtu, mbona wewe nakuona kama bwana wewe unaweza. Kwa hiyo hizo zote ni changamoto ambazo zinamzunguka mwanamke, inabidi zifanyiwe kazi pia kuondolewa na sisi vyombo vya habari.
Wengine wakatoa ushauri kwa waandishi wa habari wanawake wasikate tamaa pale tu wanapokumbana na vikwazo kazini.
Lakini ukishakuwa na msimamo wa dhati wa kuamini kile ambacho unakifanya kwamba ni sahihi, hata kuwe na pingamizi la aina gani, utaona namna ya kulipangua. Unajua sisi ambao tumepitia jeshini au National Service, kuna ile wanasema mbinu za medani. Mimi naishi nazo. Kwa hiyo najua kwamba huyu ana lengo gani na namna gani ya kulipangua kwa kutumia njia ambazo ni sahihi, hazitaleta athari za aina yoyote ile. Lakini mwisho wa siku unasimama kwenye mstari na unafanikiwa kutokana na kwamba tayari una msimamo wa dhati, unakielewa unachokifanya na unakifanya kwa umadhubuti.
Katika kongamano hilo, wajumbe wamekubaliana kwamba waandishi wa habari wawe ni wabeba maono katika kufanikisha lengo la ongezeko la viongozi wanawake nchini. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital. Mimi naitwa Kulthum Ali.